Nilikuwa nisha discover, oh, that's kuna kitu nimewekewa wanaita makeup. Walinifunga macho nisione mbele. And they could see what I was doing in my house. They know, wana tap into your subconscious, wanajua.
Hello good people, karibuni sana guys. Of late tumekuwa tukiona huyu msichana anaitwa Chebet akiongea mambo zenye hazieleweki, especially kwa social media, akisema kuna spirits zenye zinamfuata and the struggle she have been going through, na watu wengi wali come out wakasema it's just a crowd chase, but for now she have come clearly na kusema mambo yenye amekuwa akipitia na chanzo cha kupitia haya mambo. And guys, most of the time tunaambiwa don't engage yourself in drugs, but sometimes tunaichukulianga tu ni hivi. So sikizeni hapa ndio mjue bangi sio boga, eh? Bangi. And let me tell you, hii kuvuta bangi si ati maybe itaku affect leo na kesho. It's something that can take even years. So msikizeni hapa and tutaona ni aje.
Sijui naweza sema once in a while ama nini. Depression, anxiety, hizo ni vitu nimekuwa nikideal nazo. So when I found this kijani, wacha tuyaite majani. Nilianza kuchoma majani mnamo mwaka wa 2018. Nimechoma majani, nimechoma majani. Sikujua majani yanaingia kwenye damu vizuri. So in the year 2022 I lost my mother, and in the year 2023 around March kuna wakati nikaanza kukosa usingizi, nilipata migraines for about 4 days. Hizo migraines zikaniuma, wenye wanacheka mnacheka ni nikaumwa na migraines, nikakosa usingizi. And then I started hearing voices. Anyone who hears voices atakwambia ni hallucination, nini nini. But Chebet pale alifikiria ni neighbors wanamsengenya. Yeah. I had a neighbor mwenye nilikuwa na feel hakuwa anapenda chenye nafanya, iwe ni loud music, iwe nini, sometimes watu watakuwa na shida na wewe na watakuambia, utawasikia tu wakiongea. So I had my neighbor speaking ama talking, and when these voices became louder, I thought, huyu mdema ameamua mbaya mbaya. Ameamua ni kunisengenya mpaka okay. So 2023 I ended up in hospital because niliogopa. Masauti yalikuwa somewhere in my subconscious mind, and I thought there were people who were chasing me. Si ma foreign. Nilikuwa na medi na nilikuwa na medi. Sijui ka nilikuwa nafanya the wrong way ama the right way. Okay. So niko kwa barabara, poleni kama mnasikia kelele. 2023 nilikuwa naongelea 2023, nikaanza kuogopa hizo masauti. I ended up running away from my house. Nikajipata kwa nyumba ya auntie yangu, and then the voices became louder. The voices walikuwa wameniitia polisi and all that and all that. I thought, Asante. I thought people were against me yani. So nikaend up kupelekwa Chiromo, and that's where I stayed for 2 weeks. And early this year nimehamia nyumba nyingine. I moved into a new house and another drama came up. Some small, small neighborhood drama. Okay? So masauti yakawa mengi, yakawa mengi. Nikafanya nini? Nikasema ni take a breather, I go have some sort of vacation. Nikatoka kwangu, nikaenda Mtwapa. Kwanza nilikuja Nakuru, and those voices bado haikuwa hallucination wenye mnacheka cheka hapa. Wenye mnacheka, you do not understand what I have been through. Nitaketi niwaelezee vizuri, but I came to Nakuru, na huku Nakuru pia nilikuwa nasikia masauti nini nini. And then I ended up meeting up with new friends and we spent time together, we had a good time. And after hapo sasa mambo yakawa mengi. Nilitoka Nakuru nikaenda Mtwapa. Nikatoka Mtwapa nikaenda Utange. Nikatoka Utange nikaenda Malindi, nikatoka Malindi nikaenda Mombasa, and I felt like I was running away. I was running away from voices, and sadly I could not really tell hizi voices ni za kina nani. So venye nimetoka Coast nikarudi Nakuru, nikaenda Kericho kutafuta nyumba. Nilikuwa na feel ni kama Nairobi imenikataa. Nikasema wacha niende nitafute space wapi, ushago kidogo mahali I'll have some free time with my ancestors and all, because watu wetu wametoka Kericho. I felt like ninarudi nyumbani, maybe to, since my mom was born in Kericho, I felt like nimebeba mamangu sana kwenye roho and all that, maybe grief imenieka mahali haifai. So I decided to go to Kericho where our energies could roam free. Lakini vile niliingia kwa hiyo nyumba Kericho, the voices became louder and I could now tell hizi voices ni za kina nani. Wenye mnacheka chekeni tu. You will understand life is spiritual once it hits you. But sasa the people who are targeted mainly ni watu ambao wako in the spiritual journey of understanding themselves. Those people who are trying to be self-aware. Those people who are trying to tap into their inner child and healing. Unaniget? Wenye mnafikiria ni jokes, si jokes. I've been in a very tough situation for the past naweza sema 3 to
Jamani guys, that is Star Chebet. And guys, mmesikia alianza kuvuta bangi lini? So that means that is like tuseme 6 to 7 years ago. Hiyo ndio time yenye alianza kuvuta bangi. And let me tell you guys, unaona hizi drugs si za kila mtu. Kuna drugs zingine like ni kama venye hata hosi ukienda maybe unaweza kuwa na ugonjwa fulani, ukienda pale upewe dawa, alafu instead ya upone unapata hizo dawa zinakuadhiri zaidi. So huwa inakubidi unarudi wapi? Kwa daktari. The same same with bangi. Unaona miili yetu ni tofauti, kuna watu wenye wako strong na kuna watu wenye wako weak. Sasa kesi yake ni kama ile ya Kimani Mbugua. Guys, hii haina tofauti. Hii yake ni ile ya Kimani Mbugua, na mimi namuombea, siwezi taka afike mahali Kimani Mbugua amefika saa hizi. Although if she go ahead taking those drugs, atajipata tu mahali kama pa Kimani Mbugua. I wish tu kama ni hizo bangi aachane nazo kabisa, cause damu yake si damu ya bangi, nini, mwili yake haiwezi sustain hiyo bangi. Alafu sasa ujue zile vitu tena, kitu kama bangi inakujanga na depression. Inakuja na pia like kutojiamini, unaona, inakuja na ile kujidharau. Na tena unasikia hata kulala ni shida. That means ukikosa kulala hiyo inaanzanga yani kukos ile inaitwa aje, anxiety, na pia inaitwa aje hii ugonjwa ya kukosa kulala inaitwa oh my god, name it. Ya ukikosa kulala kuna ile mind, yani akili zinakimbianga. Una feel akili zako zinakimbia, you are not in peace, eh? Unasikia hizo sasa voice zenye anasema, especially hizo voice I know maybe zinamkujianga ile time amekosa kulala sana. Unaona, akikaa sana maybe siku mbili tatu kama hajalala, hizo voice zinaamka, sasa anaanza kuzisikia. Mtu mwingine anaweza sema ni kurogwa, but si kurogwa, ni bangi. Ile bangi ilienda ika interfere na akili zake na the brains, unaona.
Ikainterfere na hiyo nini ya kulala, unaona? So the moment maybe akikuwa, yani mwili yake iko too unstable kidogo, inakuwa affected sana. Na in case of stress, tuseme ako na stress kidogo juu ya ile bangi ametumia, yani mwili yake iko weak, unaona? So kuhandle vitu kama like small stresses anashindwa, unaona? Ndio unapata anapata zile hiyo stress, anakosa kulala, alafu inamfanya yani anaanza kusikia hizo masauti, unaona? Imagine, na guys, ndio nawaambianga, unaona bangi, hey, bangi sio sukuma. Just imagine anahama from this place to another, ha? Juu ya yani anasikia hizo voice zinamuongelesha, na yeye mwenyewe anasema ni spirit, ha? Si ati ni spirit, ni akili yani ime twist. Ndio anasikia huko watu wanapiga kelele, watu wanamsengenya, majirani yani hawamtaki, wanamchukia, unaona? That's mind, ni akili inakimbia inafika huko, si ati ni nini, ni kukimbia, inaenda mbio, akili inaenda mbio pa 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 pa. Ah, alafu cause haifanyi kazi vizuri, inaenda inapita from the other side, instead yaende hivi, inapita inaenda the long side, unaona? So unaona anasema life is spiritual, you know, that's true, life is spiritual, but yake ni damage ya bangi, ni ile bangi ilikuja ikamdamage, unaona? She's a star, she's very beautiful. She's in limelight, yani watu wengi wanampenda huyu msichana. Ukienda mahali kama TikTok ako na 300 over 300K followers. Ukienda mahali kama Instagram the same, ukienda Facebook the same. Ni kasichana kenye kanapendwa na watu, but just see her life, ha? Na ndio guys huwa tunaambiwa usione watu wana take ma selfie wakicheka wakidance, yani unasema nataka life kama ya ule huyu. Kama hangekuja aseme chenye na she's going through, maybe watu wengine wanamwangalia tu hivi wana, you think she's okay, she's very happy, but behind the scene lile people struggle. Usione watu wengine wanapost maisha yao kwa mtandao unaanza kujidharau. Watu wengine wanakula ugali bila sukuma. Watu wengine wanalala chini, watu wengine hata mahali pa kuishi hawana. Mtu anaenda unanunua nguo ya 10, una match na ingine ya mbao, alafu unaenda unachukua kapicha kazuri, as long as tuko na simu. Unang'ara tu vizuri, unatengeneza kanywele kako, nywele yako ya 500, alafu unavaa nguo ya kama ya tuseme ya 100 ama ya 150, unang'ara, unatoka nje, unapiga picha, na huo mtu unapata anapatia watu stress kwa mtandao. Be happy of what you have. Be happy of the, yani ati usiangalie mambo mingi ati nyumba nini nini. Kwanza shukuru Mungu kwa kitu yenye amekupatia. Kitu ya kwanza, a good healthy. Kama uko mzima wa afya. Kama uko mzima wa afya, shukuru Mungu, ambia Mungu asante, thank you God. Kama umeona leo and you know really you can change something. Ambia Mungu asante. Just take your time na kila kitu itakuja kubadilika. Usikuja ati kujua ama kujifanyia. People are going through a lot. People are suffering. Ha? Huyu msichana ukimuuliza, I know she can tell you. Hiyo ni kitu yenye haezi taka mtu hata nani apitie. Guys, I have shared myself. Kuna time nilikuanga na depression. I think tuseme 3 to 4 years ago nilikuwa na depression na ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya. Hii kwanza, hii ni kama hii yake ya kukosa kulala. And let me tell you guys, hiyo ni kitu yenye siezi, even my worst enemy siezi taka I go through. Cause kitu ya kwanza, imagine the moment umekosa kulala, unafikirianga yani watu wote wamelala except you, huwezi lala. Alafu sasa ukinini hapo unasikianga damu inakimbia. Damu inakimbia, mwili yako haina amani tena, you don't have peace. Eh? The moment umekosa kulala ndio unasikianga hizo sauti sasa zinakuongelesha huko, yani akili haiko sawa. Inapitana hivi, akili inapitana hivi, hata haijui inaenda wapi. Hizo ndio unasikia akisema sijui ati hallucination ndio zinakuongelesha nini.
Lakini acheni niwaambie, thank God for what you have. Hiyo afya mzuri uko nayo, 'cause hii life you can change it anytime. I always say tomorrow is better than today. Kama uko na afya nzuri, usijistress, especially usijistress na vitu za kuona kwa mtandao. Watu wengine, some people are there to advertise. Watu wengine wanafanya advertisement. Maybe mtu mwingine umemuona pale ashapewa kazi na kampuni, ana advertise nguo zao, na wewe na hata hawezi jibaia, na wewe tu pale huwezi lala. Ni juu ya stress, nataka nguo kama ya nani, nataka maisha kama ya nani. Ni kama saa hizi nani huyu jamaa anaitwa Sammy Boy vyenye wamepelekana na Kenyan Prince. Unaona? Kenyan Prince nimeona sijui amenunua gari, sijui hata inaitwa aje, gari mpya. Social media isifanye ati ukose kulala, utakuwa wazimu. Utakuwa wazimu. Na the moment utakuwa wazimu, people will be just there. Watakuwa tu wanakuangalia hivi wanasema, one day alikuwa full of life, now ndio huyu. Stay on your space, thank God for what you have. And yani usukumane tu na maisha, 'cause this life, it's not easy. People are really, really struggling. Struggle, but usijipatie stress. Bangi, watu wa bangi tafadhalini. Kama unavuta bangi, just know siku moja kitakuramba. If not today, it's tomorrow. Yeah, so madawa za kulevya. Guys, mmeona venye hali ya Kimani Mbugua. Imagine mtu mwenye alikuwa pale, mtu mwenye alikuwa anaangaliwa na watu wengi. Imagine venye yani mliona ile picha ya Kimani Mbugua akitolewa kwa, by the way, hiyo picha mimi niliona mpaka nikafeel kulia. Acha sasa hizo zenye alikuwa amenini. Yani zime trend sana kwa mtandao. Nilimuona venye alikuwa amevalia akitoka Nairobi kuletwa Mombasa, and I felt mercy. Yani nilifeel uchungu. Kwa nini? Cause angalia sasa huyu mtu ako sasa kwa mikono ya watu, watu ndio wanamcontrol. Instead sasa akuwe yeye ndiye ana control maisha yake na maisha ya familia yake, he's been there, been controlled. Na ni juu ya nini? Ya bangi. And guys, something else, umesikia huyu Star Chebet amesema about friends, eh? Know who are your friends, because mlisikia Kimani Mbugua babake akisema kuwa Kimani Mbugua bangi ya kwanza aliekewa na marafiki zake, you know, na hiyo ndio ilimspoil. Guys, hata mimi kwetu najua kuna kijana, by the way, let me say he was a star. Yani huyo kwa kijiji yetu ndio yani ule kijana mwenye alikuwa mwelevu zaidi. And this man, yani watu walikuwa wanamwangalia like, we, huyu yani ndio atakuja kuokoa hii kijiji, cause he was very learned. Yani masomo kwake haikuwa like, yani ni wale watu tu wanakuanga, ni mtu mwenye anazaliwa na brain, yani hata si mambo sana ya kushinda kunini kusoma nini. Akifanya mtihani alikuwa anapata yote. But the moment I get into bangi, life yake iliharibika tu hapo. Huyo nakwambia alikuwa anaingia kwa shamba. Hey! Kama saa 2 ya usiku, asubuhi mkiamka, nakwambia anamaliza 1 acre kuchimba. The whole night analala akichimba. Yaani ukimwangalia tu hivi unamhurumia. Kama ni kukula, unaona huyu mtu anakula ile nini kubwa, 2 kg, anapika huu ugali, anakula tu akiwa peke yake. Huyu mtu hata haezi kuwa na familia cause akili yake haiko sawa, na ni juu ya nini? Ya bangi. Ha? Mtu mwenye mlikuwa mnaangalia, mtu mwenye alikuwa kielelezo, mtu mwenye watu walikuwa na trust kwake, wazazi wamespend a lot. Like Kimani Mbugua, just hear the father. The father have really really spent a lot kumsomesha ndio afike mahali amefika. But after that, yani inakuwa tena ana spend kumtibu. Na ni kitu yenye ingezuiliwa. So guys, mambo ya kwanza wasichana, we kama ni msichana na unavuta bangi, why now? Why? Ha? Ni ya nini? Inasaidia na nini? Stay sober, kuwa sober. Bangi na pombe, mi najua kuna watu wengi wataniattack, but hazisaidii, hazisaidii hata kidogo. Kula tu vitu zenye zitakusaidia, sukuma, Kula mayai, kunywa maziwa, Vitu zenye zinakusaidia.
Lakini si kitu yenye ita ruin your life. So guys, mi nitawachia hapo. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye. Nawapenda.